So when it comes to marriage also, there is a problem. Kama mimi saa hii I'm a lecturer.
You are a lecturer?
Yes.
Okay. I'm also lecturing you. Anyway, anyway.
Yes. Yes, sasa unaona.
I'm a father. I'm a father.
Yes, sasa naweza sema nimesoma sana, I'm almost done with my PhD.
Yes.
So unaona ukipata ukiingia sasa story ya marriage, utaki mtu afikiri, because if you are not going to reason the same, mtaanza kusumbuana. For example, unaweza niambia tufanye hivi kama mke, nimesoma na wewe kuna venye level yako iko chini.
Tuseme hii yangu ya diploma ambayo sikumaliza.
Yako iko chini. Yako iko chini. So if we reason, mi naona hii kitu tukienda pale tunagonga mwamba, hatutasonga mbele ya hapo, based on my thinking na masomo na kila kitu.
Yes.
Nikwambie mume wangu, hii kitu haiendi mbali. Wengine wanaanza kuambia huu una reason hivyo juu unaona umesoma sana, juu unaona una pesa. So sometimes it might be a business venture, muna involve pesa. Sasa itabidi you as a lady, juu uko educated and you don't want this many accusations, uingie hiyo box, mfanye hiyo kitu, muinvest pesa. Ikigonga mwamba ndio sasa mnarudi nyuma. Uko, "I told you this thing won't work." Na mnaanza kusumbuana.
Can I make a contribution?
Yes, please.
Now, I have been living with an uneducated woman anaitwa Sarah. When it comes to reasoning, angalia the space, the gap between elimu yangu na yake, quite very far. When it comes to reasoning, huyo mwanamke ako na hekima. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Now, wisdom does not come from school. Academic knowledge and success comes from school. Now, you are a lecturer, you know lecturers who studied, who are teaching business, micro business, business, microfinance and whatever. You give them money to start a business, they don't succeed. And they teach business, even business administration. This person wants to teach you how to succeed in business, and she cannot succeed in business. You realize that education and success in life are
Vitu kama hizi ndo zinafanya unakuja kuambia watu wanaume hawataki kuoa, because kama unaona your education is more important than anything, unaona umesoma sana because you are learned, na mtu mwenye anakuapproach ama mtu mwenye amekuoa elimu yake iko chini, so you think hakuna mahali penye mnaenda. Remember vile tu Pastor Ezekiel amesema, wisdom does not come from school. Long time ago kulikuwa na watu wengi sana who were very wise but they never gone to school. Lakini nowadays unapata a lady, a very learned like this lady, akona PhD, na anasema wakati they are trying to reason with the person so called husband, anaona ni kama chenye huyo anamwambia haifanyi kazi. So kitu ya kwanza hapo, umemdharau mume wako kwa sababu umesoma. Another thing, wanaume wamezaliwa na wisdom from God. Na we, okay, we umesoma fine, hiyo ni knowledge ya shule, but wisdom from within is more powerful than your education. So when it comes to matters of marriage, papers weka mbali. Hii kitambo kitambo ulikuwa unapata mtu ni is a lecturer, ni principal, a man, I'm talking of a man, but he married mtu mwenye hata kwenda shule. Haya, mwenye alipata privilege ya kwenda shule, a lady, unapata anaoleka na mtu mwenye hajasoma, and the marriages used to work.
Up to date. So what you do is respect your husband, respect his opinion, try to guide him, discuss, muone kama hizi vitu zinawezekana. Kama haziwezekani, mnaacha. But wakati wenye wewe umeprioritize masomo yako, itafanya men will pull back because wataona ni kama wewe unajiboost or you boost yourself kwa sababu umesoma sana kumzidi. So marriage can work whether mmesoma ama mjasoma, but it depends with you. So we kama umeweka masomo yako mbele sana, it will not work. Another thing with the working class, unapata wewe unalipwa kama 100,000 as a lady and your husband or your boyfriend analipwa, let's say, 40 or 30,000. So you come and underrate your husband because you get paid more than he does. Instead of you kujaribu ku come together, you discuss, you come up with a solution yenye inaweza wasaidia. Kama unapata 100,000, unapata 30K, you can decide to come together, start a business yenye itakuwa inapata pesa nyingi kama zile. But ukishafika kule, it's like there is a story recently yenye niliona, there's a Maasai man who took a woman to school, and after taking the woman to school, msichana akamaliza ka graduate. After graduate, even he didn't tell the guy she was graduating. So akijaribu kumpigia simu amemblock ni nini. And after reaching out to the lady, lady anasema yeye haezi oleka na mtu mwenye hajasoma, or the guy is illiterate, so he cannot associate herself whatsoever with a person who is not learned. So kama ulijua she is not learned na mwenyewe ndiye amekupeleka shule, mbona hukukataa kwenda hiyo shule? Why did you allow this man to go and pay school fees for you, ukijua baadaye utakuja umkatae? Okay, umeenda shule umeona wale wazuri, why can't you refund his money back? And why did you waste his time? Because obviously ukienda shule ulijua utakuwa umesoma kumzidi. So mambo ya masomo na pesa isikuchanganye. Masomo na pesa and marriage, they are two different things. Fine. It's like women, mwanamke anasema anataka a very stable man, employed and all things like that. So what happens ni ukishaoleka, ile kazi yenye alikuwa nayo mzuri inapotea, kama ni biashara inaanguka. Now you married him because of this condition. Now hizi conditions zimeondolewa. Will you still be with this man? Will you still be in marriage with this man? Okay, fine. Ulimwoa juu alikuwa na mali, alikuwa na magari, alikuwa amesoma vizuri ni nini. Now hizi vitu zimetolewa, kazi imetolewa, biashara zimeisha, magari zimeenda. We utabaki na huyu mtu? So before you get into marriage with somebody, do your analysis, fanya statistics vizuri, jua huyu mtu aina gani, mpime ujue what kind of person is this. Na pia kuna red flags zingine tuna assume na zinakuja baadaye zinatuhaunt. So what I can say is masomo na pesa and marriage are different things and hazitegemeani because kuna masomo isikupatie kiburi, pesa isikupatie kiburi as a lady. Respect this man. Leo your husband hana, but tomorrow atakuwa nayo. You don't know what God is planning for you. Otherwise, it is your man Godfrey. Until next time, bye.